Guys, habari zenu, mnaendeleaje? Habari za usiku. Na rekodi nikiwa ni usiku na kama saa 6 za usiku saizi. Bila shaka mnaendelea vizuri, nami namshukuru Mungu naendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa kila hali na namwamini Mungu kwa kila hali, hata ninakapopita kwenye matatizo, kwenye changamoto, Mungu atabaki kuwa Mungu tu, haijalishi. Namwamini katika magumu yangu yote atanishindia. Nawe pia muamini Mungu katika magumu yako atakushindia. Pole ndugu yangu unayepitia changamoto, Mungu anakuona, usife moyo, muamini, mshukuru kwa yote. Guys, in English, hello guys, I hope you are doing fine, and I also thank God I am doing fine. I thank God for everything. I trust God in every situation. I also encourage you to trust God no matter what you go through. God is always faithful, and if you can trust Him in your heavy moments, in your difficulties, He will win for you. Okay? So have faith in God and believe in Him and be thankful. Okay, guys? And whoever who's going through any heavy moments, may God give you strength. May God see you through. I'm sorry guys, I have to talk Swahili then English because typing it's hard. I've been typing for my work here and it's my fingers are paining. Okay guys, today's video yangu ya leo, topic yangu ya leo inasema hivi: je, umezungukwa na marafiki wa aina gani? Rafiki zako ni kina nani? Je, rafiki zako ni wale ambao wanakushauri vitu vya msingi vya kukua kiroho, kumjua Mungu? Kina Shagale ambao mko huko Uarabuni, je, rafiki zako huwa wanakupa maneno ya kukusaidia kumjua Mungu au ni kupiga stori za boyfriends na girlfriends? Guys, my questions today. Who are your friends? Do you have those friends who encourage you, who shares with you about your faith, and who are helping you to grow in faith? Do you have those kind of friends, or you do not have those kind of friends? Why do I say this? For those who believes, we are living, believing in God, and we know anytime we can die. So are we prepared? But if you have bad influence, you will never grow in faith. So it's better now choose good. Choose good friends who will help you to grow in faith. I am talking to my dear Shagalas, especially because I know in Arab countries it's not easy. But if you have those friends who encourage you to know God, those are friends that you should keep. Don't keep friends who do not even think of God, because anytime we will die, are we prepared? Ndugu zangu, muda wowote tutakufa. Je, tumejiandaa? Je, tunavyokufa sasa tunajua tunaenda wapi? Hii ni kiimani zaidi. Mimi nimeamua tu kushare hii kwa sababu video yangu ya leo inahusiana na mambo kama hayo. Okay? Mimi namshukuru Mungu nimepata familia ambayo inanisaidia kumjua Mungu. Sio familia ambayo tukikaa tunapiga umbea. Ndio maana nimeshare hii kwanza. Kwa hiyo usianze kusema Daipi, mbona umeanza kuongea mambo kama hayo bwana? Ya kazi gani bwana? Kama yafai yaache, lakini yule ambaye ataona kinamsaidia kichukue, okay? Kwa sababu video yangu ya leo inahusiana na mambo ya imani imani. Na napenda kusema hivi kwa sababu maisha ya Uarabuni Yana changamoto. Napenda kuwashirikisha kina Shagala ili usipitwe na ujifunze kitu. Kama mimi kinanipa faida, basi nakushirikisha ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nimepata marafiki ambao wanani encourage, wananitia moyo kumjua Mungu na wananipa nguvu sana. Hata ninapopita kwenye magumu anakuambia, "Hepi, muamini Mungu. Katika magumu yako pia unatakiwa uwe unamsifu Mungu na kumshukuru." Guys, those friends I have, they always encourage me. Even when I have troubles, they tell me, "Happy, believe in God, and in those heavy moments, you have to praise God and be thankful to Him. That's the best thing you can do." And that is very interesting. It's amazing, guys. So why not sharing it to you? If you like this, you can take it. But if you don't like it, I'm sorry. So I will show you these friends. It's not only they gave me, she gave me clothes. Eh? It's because they gave me books also to read too, so that I can grow in faith. Eh? Sio nimeposti hii video kwa sababu wamenipa tu nguo, hapana. Japokuwa ndio namshukuru Mungu, lakini pia kwa sababu wananisaidia katika imani. Okay, that's why I post this. So guys, let's go to the video and see how do I look like my clothes from India. Eh? Jamani, angalieni video yangu muone napendezaje. Mimi sio fashionista. I am old village woman. So fashion is really, I am backward. Mimi kwenye mambo ya fashion niko nyuma, ndio maana hata manguo ninayovaaga ni hayo hayo magunia gunia. Kwa hiyo msinizodoe, mkinichamba nichambeni na mnifundishe jinsi ya kuvaa. Okay guys, I don't know how to dress. I dress anyhow I feel. So if you can teach me how to dress, you can tell me, "Happy, this and this match with this." Teach me, guys. I am old lady, okay, and from village. I'm sorry, I'm not insulting village ladies. I know some of them, they can dress very good, but for me, I can't. I just dress. So guys, let's see the video. Jamani, tuangalie video yangu. Kwaherini na asante kama utaangalia mpaka mwisho, na usisahau kulike, share na subscribe. Thank you so much.